Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Toka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kama ambavyo naweza kujionea maumivu makubwa ambayo leo hii wanaondoka nayo wana Lunyasi, wana Simba, kwamba unamwona Robertinho kwa ndani bana, huenda ikawa matokeo ambayo hawaamini, lakini ndivyo, huo ndio mpira wa miguu na hivyo ndivyo ambavyo wana Lunyasi Simba Sports Club wanaondoka. Mambo ni magumu kweli kweli, mambo ni mazito kweli kweli kwa wana Simba leo hii, mpaka mashabiki wanalipiga gari, mpaka mashabiki wanawazomea kwa kuonesha namna gani ambavyo wamekasirishwa na haya matokeo ya siku hii ya leo, matokeo ya siku hii ya leo, kwa namna gani ambavyo hawakuyafurahia kuona siku hii wanaweza kupoteza mchezo huu kwa idadi kubwa ya magoli. Kupoteza sio issue, lakini huenda basi angekuwa hata mawili moja, lakini mwisho wa siku bana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko poa?
Nipo poa, nashukuru Mungu.
Furaha kweli kweli.
Na furaha mpaka basi yani. Na furaha mpaka basi.
Mpaka basi.
Eh.
Tano.
5-1. Mimi nawaambieje watu wa Simba waache kelele kelele. Mpira dakika 90 na mpira uongelewi nje ya uwanja, mpira uongelewa ndani ya uwanja. Tumetangaza nafasi nyingi, tumetumia nafasi tatu. Tumepata magoli matano. Leo Gamondi walikuwa wanasema wale mwalimu wao hajafungwa. Leo mwalimu wao kazalilishwa, kapigwa lungu tano. Walikuwa wanasema KMC mbovu, JKT mbovu, Asas mbovu. Namwambia Ahmed Ally, Simba nao wabovu. Simba nao wabovu. Narudia tena Ahmed Ally.
Tangu urekebishwe leo ndo zinapatikana goli tano hapa Benjamin.
Simba nao wabovu. Mimi nakwambia hii siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Nilikuwa nasema ipo siku Simba atafungwa goli tano na Yanga Afrika. Mimi nakwambia ndugu yangu, nilipigwa lungu tano na Simba. Badala ya kwenda Keko nilijikuta nipo Mbagala. Tarehe ilikuwepo tarehe 15 ile mwezi wa 5 2012, rais wa nchi alikuwa Jakaya. Leo rais wa nchi Samia Suluhu Hassan, Simba anakula goli tano. Tarehe 5 goli tano. Tarehe 5 goli tano, mzunguko 5,000, mechi ya kwao. Leo sasa mgeni rasmi leo ni Gamondi.
Mgeni rasmi?
Gamondi.
Mgeni rasmi?
Gamondi.
Master.
Na mimi namwambiaje engineer huyu Gamondi aondoke nchi hii, ataleta maafa. Kuna ligi hii ataleta maafa. Kwa sababu umeona mtu mzima leo kazalilika, kapigwa lungu tano. Alafu na viongozi wa Simba si akili zao zina nini maskini ya Mungu. Wamekuja kumdhalilisha.
Namsaidia. Sio kiongozi Simba, makosa yalianza pale kujiami na kucheza na Yanga, kaita kamati ya ushauri watu 20. Kamati ya ushauri watu 20, how come?
Kamati yenyewe ya kwa Yanga tu.
Cha pili, Robertinho amefanya dharau kubwa sana kwa Ali Salim. Yaani mimi ni Yanga nimeshinda, lakini Robertinho sawa, tunakubali ni rotation ya wachezaji, hatukatai. How come Manula ametoka injury, amecheza na Dar City mechi ya kirafiki na akaruhusu goli mechi ya kirafiki. Leo eti kwa sababu uzoefu kwenye miguu ya Maxi Nzengeli, halo. Uzoefu upi huo? Uzoefu huo.
Baada ya goli tano kituo kinachofuata ni Tanga sasa.
Hasa. Kwanza kabla ya kuongelea mchezo wa Coast, hii salamu ifike kwa Ahmed Ally. Ukiwa kama msemaji wa timu usiishi kwenye miemko ya ushabiki. Ahmed Ally anaishi kwenye miemko ya kiushabiki. Mechi bado 25. Unaenda kucheza mechi ngumu ya jirani yako, maana sisi hatuna utani nao. Umeelewa? Unaenda kucheza mechi ya mtani, unasema nina pointi 3 Jangwani, natangaza ubingwa, bado mechi 24. Kweli? Mpira gani huo kusema unampiga strong team? Alafu cha pili, awaombe msamaha JKT na KMC. Uweze eti timu yako imeshinda. Acha na Asas ni ya nje, tunaongea ligi yetu NBC. Umeelewa? Unasema Yanga imeshinda goli 5 kwa sababu imekutana na timu dhaifu. JKT ni timu ya jeshi, ina wachezaji ambao wamecheza Simba na Yanga, wana investment. KMC ni timu ya halmashauri, ina investment, ina wachezaji. Eti unawaita wadhaifu. Basi na sisi wakiri leo, kesho aite press.
Waite press.
Kesho aseme.
Ngoja mwambie hapa, mwambie Ahmed Ally. Ngoja kwanza, hebu mwambie Ahmed Ally, mwambiaje?
Kesho aite press.
Aseme, aandike tu au atype tu kubwa kwenye Instagram yake,
Na waandishi wa habari aombe radhi.
Anaweza na sauti yenyewe ana.
Twitter, aandike sorry, aandike sorry bila caption yoyote. Sisi kama wanayanga na mashabiki wa mpira tutamuelewa. Alafu tuwaambie hii kocha ya hii timu ya BBC Yanga, big brain coach ni fire.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Alafu lingine la mwisho, moja la mwisho.
Dada
Moja la mwisho, moja la mwisho. Gamondi alikuwa anakuja kuangalia mechi za Simba, alikuwa anawasoma Simba.
Alikuwa anasema
Yule akawa anapiga kelele, oh, haja na Bunju kwenye mazoezi.
haji hadi kwenye mazoezi.
Hii ndio faida ya kocha.
Kwa angeenda mazoezini ingekuwa
10 zingekuwa.
Msemaji ana bahati toka kaja kaambulia
hebu sema vizuri kwamba Gamondi.
Yaani kama Gamondi angeenda Bunju leo alikuwa anakula 10 bila.
idadi ya ngao. Alikamwe mdogo lakini.
Bwana, shukrani.